Kwa habari za burudani na michezo ni Fadhaget TV.
Mtazamaji wa Fadhaget TV, TV bora kabisa duniani, na kauli mbiu yetu ni maarifa kwa jamii. Karibu tena kwenye somo zuri kabisa la afya uweze kupata makala nzuri ambayo inasema fanya uume wako uwe na nguvu ya kurudia rudia tendo la ndoa. Natumai mwazima wa afya tele mkiendelea na harakati za kujenga taifa letu kwa kasi kubwa. Mungu akawabariki kazi ya mikono yenu na taifa letu kwa ujumla. Wanaume, tumekuwa katika wakati mgumu sana ile jioni tunapotoka katika mihangaiko yetu, na wakati mgumu sana pale unapokuwa muda wa kulala umefika, na wakati mgumu zaidi pale unapotambua mwenza wako anakuhitaji kimwili. Hapa ndipo hofu ile inapoanzia, hofu inayokupa maswali mengi, maswali yanayokuumiza kichwa na kujiona kama mwanaume mnyonge sana mbele ya mwanamke wako. Sijui leo nitafanya mara ngapi? Hayo ni maswali pengine unaweza ukawa unajiuliza wewe mwenyewe. Je, nitampa kamoja tu? Hehe. La hasha. Je, nitamwaga ndani ya dakika 2 kama jana? Je, leo pia uume utakuwa legelege? Mpenzi mtazamaji, hayo ni maswali ambayo huwa unajiuliza wewe mwanaume mwenzangu ukiwa katika harakati hizo za kumwandaa mwenzi wako. Je, nitamfanya afike kileleni? Hili ni somo lengine. Na ufahamu 90% ya wanawake hawajawahi kufikishwa kileleni au kukojoleshwa. Wengi wao huwa wanaigiza kukojoleshwa tu. Mambo yanazidi kuwa mambo sasa. Twendeni pamoja. Hayo yote ni maswali machache ambayo hutufanya kuona chumba ni kidogo, usiku ni mrefu. Usilie, leo nakupa mavitu ya kitaalamu zaidi na atakufurahia na utampa majibu mazuri zaidi. Wewe cha msingi tu ni kupiga makofi. Hapo naamini ya kwamba tutakuwa tuko sawa. Ndugu zangu, nawaomba muwe makini kwa haya yote ambayo nakwenda kuwafundisha ama nakwenda kuwaeleza. Utaenda kuyatibu matatizo yako yote kwa tendo la ndoa, no matter una kibamia au una mpini, wenyewe huwa wanapenda kuita mkukuti. Haya ndiyo mambo ya kufanya ambayo hautatumia gharama na ni rahisi kufanya na hautumii muda, yanasaidia kwa 98%. Kuanzia leo naamini utaimarisha misuli yako ya uume na utaufanya kuwa na nguvu na utafanya kusimama haraka baada ya kumwaga. Cha kwanza cha kuzingatia, uwe na mazoezi ya Kegel. Kegel ni nini? Kegel ni msuli wa chini unaopatikana katika anus na scrotum, mahali ambapo kifuko cha kubebea korodani kinaanzia. Je, umewahi kukojoa alafu ukasimamisha mkojo ghafla usitoke kisha ukaendelea kukojoa? Kama bado, leo wakati unakojoa, jaribu kusimamisha mkojo usitoke kisha endelea kukojoa. Simama tena kisha kojoa, alafu simama tena kisha acha utoke. Msuli uliokusaidia usimamishe mkojo, japokuwa kibofu bado kina mkojo, ndio unaitwa Kegel. Hapo naamini sasa tunakwenda pamoja. Sasa baada ya kujua msuli wa Kegel, fanya hivi: hakikisha upo mahali ambayo haifanyi msuli mingine ya mwili kufanya kazi. Umekuwa mahali popote, hata ofisini au garini, popote. Kisha anza kufanya kama unaosimamisha mkojo usitoke. Unaassume kama unakojoa lakini haukojoi. Lengo ni kuanzia kuvuta huu msuli. Simama kwa sekunde 2, 3, 4, 5 mpaka 9. Unaposimamisha unauhold kwa hizo sekunde, kisha unaachia, unahold. Fanya hivyo kwa mitupio 30 kila unapopata muda. Usipungue mitupio 30 mara 3 kwa siku, yani unaanza angalau mitupio 90 kwa siku. Na sasa tuangazie hizo faida. Kegel hukomaza misuli ya uume. Kegel hukomaza mishipa ya damu uumeni. Ni rahisi na sio gharama, ni time tu ndo inayohitajika hapo. Baki kuwa mwenye maji mwilini. Wanaume wenzangu, kuwa wakavu mwilini umekuwa sababu kubwa ya uume kuwa unalegea na kutokusimama. Uume usimame vizuri ni lazima kuwepo na flow nzuri ya damu mwilini na kiasi kingi cha damu mwilini, zaidi ya 70% ya damu na maji. Hivyo Unavyokuwa unakunywa maji, unazidi kuongeza kiwango cha damu na unaongeza flow ya damu. Kwa hiyo inasaidia sana wakati wa tendo. Hivyo inasaidia wakati wa tendo damu kuflow nyingi uumeni. Na huo ndio mwanzo uume kusimama haraka na uliojaa na wenye nguvu. Kuanzia leo, hakikisha unakuwa mtu wa kunywa maji kama Ray wa Kigosi vile. Japokuwa watu wengi wanasema ukinywa maji unakuwa mweupe, lakini sisi tunakunywa maji kwa faida moja tu ya kuweza kufanya tendo la ndoa lenye heshima na adabu na kumburudisha mwenza wako. Lakini watu wengi tumekuwa tukidharau matunda na mboga mboga. Sasa labda tu niwaambie ndugu zangu, hivi ni vitu ambavyo wengi tunavidharau kuvitumia mpaka tuwe tunaumwa. Lakini kaka, haupo serious na mwanamke wako. Endelea kutumia mboga mboga za majani na matunda ili uweze kumfurahisha mke wako na kuone kwamba wewe ni jemedali, wewe ni mfalme kwake. Angalia kaka, kuwa makini, mali yako isije kaibiwa. Umesahau ule usemi wa shilingi na zama, meli inaelea. Twende sambamba. Aisee, hapa sizungumzii kunyanyua vyuma vizito utazani unajiandaa kupambana na ile mijitu mikubwa kwenye movie. Hapana. Yani kwa mfano akina Jackie Chan, wakina Giant Slayer. Kufanya mazoezi ya viungo yanahusiana na upumuaji wa pumzi ni umuhimu mno katika suala la ndoa. Ni angalizo tu bro, fanya mazoezi kwa maana hivi sasa kuna vibaka wanaweza wakapita karibu na mke wako ambao wao pia wanafanya mazoezi, wana pumzi za hatari. Hivyo basi na kushauri mwanaume mwenzangu ufanye mazoezi ili zile kebei kebei na dharau kutoka kwa mwenza wako ziishe. Endapo ukimfanyia hivyo, basi saluti nyingi zitakuwa kwako na atakuwa na kumisi kila dakika akitamani uwe naye karibu ili uweze kumfikisha kwenye kilele cha mlima wa Kilimanjaro. Naomba utambue sex start in mind. Kwa hiyo usiwe na mawazo, jiamini, jiongeze, jione wewe ni great lover mzuri sana. Ndugu zangu, ukifanya hivyo ndo unapata ile stori ya kwamba mwanamke anaruka ukuta kwao na anakuja kwako muda wote. Hiyo ni kwa sababu umefanya shughuli ambayo yeye imeweza kumfikisha na ikamdatisha, na hapo sasa ndo inarudi heshima ya mwanaume. Kwa ubora mzuri wa kitandani, ni vema ukaachana na tabia ya uvutaji wa sigara, pombe na kadhalika, na kuwa hivi ni vitu vinavyoathiri reproductive system moja kwa moja. Wengi wetu tunapenda kutumia vilevi. Tukumbuke ya kwamba uvutaji wa sigara kwa kiasi kikubwa ni hatari kwa afya yako ya mapenzi ama kwa tendo la ndoa, na unywaji wa pombe kupitiliza ni hatari pia kwa tendo lako la ndoa. Hivyo basi unashauriwa kuachana navyo kabisa.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget, yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda. Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.